Nyingine unakuta kuna wapangaji ambao wanaishi nyumba moja na mwenye nyumba. Unakuta mwenye nyumba yeye hataki kugombana na wapangaji wake, anataka kuwafungia wapangaji wake sub meter. Sasa kuna njia ambayo tunaitumia ni hiyo hiyo ya sub meter mbili. Mimi mwenye nyumba na mpangaji wangu hatutakiwi kushare main meter. Endapo mimi nitabaki na main meter, nitamfungia mpangaji wangu sub meter. Mimi na unit zangu 30, mpangaji wangu ana unit zake 40. Mimi nimetumia unit zangu 30 zimeisha, mpangaji wangu ana unit zake 40. Mimi nitakuwa natumia unit zake kwenye ile main meter, kwa sababu mimi nitakuwa sina kitu cha kunikauntia unit, nitakuwa natumia umeme direct kwenye main meter. Kwa hiyo tunachoshauri njia ni ile ile, mwenye nyumba na huyo mpangaji anayetaka kumfungia sub meter wote wasitegemee main meter. Main meter iwe inatumika tu kuwalisha umeme kutokana na unit walizonazo. Mwenye nyumba amenunua umeme wake 10,000 ajiwekee binafsi, mpangaji kanunua umeme wake 10,000 ajiwekee binafsi. Mwenye nyumba kawahi kumaliza umeme wake utamkatia, mpangaji atabaki na umeme. Mpangaji akiwahi kumaliza umeme wake utamkatia, mwenye nyumba atabaki na umeme. Kwa hiyo ndo njia rahisi kabisa ya kutatua mgogoro wa kufunga hizo sub meter kwenye kati ya mwenye nyumba na mpangaji, maana asilimia kubwa sana wenye nyumba wanaamini wapangaji ni wabishi kutoa hela. Kwa hiyo atakachotaka atataka kumfungia mpangaji yeye abaki na main meter. Lakini njia nyingine ndo hiyo kwamba yeye atatumia umeme wa mpangaji, kwa sababu umeme ukikata utakata kote. Unaweza kaja kwa mpangaji ukamkuta na unit zake 30 ila umeme umekata. Kwa hiyo mpangaji bado atakuwa na uwezo wa kulala giza na wakati ana unit. Mwenye nyumba sometimes unakuta muda huo ana hela ya kuingiza unit. Kwa hiyo unajikuta unalala giza kwa sababu ya mtu mwingine. Lakini kama kutakuwa na mita mbili ambao hakuna mtu anaitegemea ile main meter, inakuwa njia rahisi kabisa ya kutatua hilo.